Inna qasasa uquqi lwalidaini, hakika ya visa vya kugombana na wazazi wawili, allati nasma'uha wa naraha, ambavyo kwamba tunavyovisikia na kuviona, yanfatiru lfuadu, ni visa ambavyo kwamba vinavyovunja nyoyo za watu. Fakathiru min alabna, wengi miongoni mwa watoto, la yattaquna rabbahum, hawamuogopi Mola wao mlezi, hawamchi Mola wao mlezi, fi muamalati abaihim wa ummahatihim, katika kutangamana na baba zao na mama zao, katika kuishi na baba zao na mama zao. Fayusiuna ilaihim, wanawafanyia uovu kwao wao, wanawafanyia ubaya kwao wao. Wayubghidunahum, na wanawachukiza na kuwakasirisha wazazi wao hao. Bal wasala alhaddu, bali imefika mpaka ila ihtiqarihim wa darbihim, kuwadharau wazazi wao na kuwapiga wazazi wao. Hata asbaha ma yatamannahu alabawani, mpaka imefikia wanachokitamani wazazi wawili, an yamana sharra auladihim, wawe na amani kwa kupitia uovu na shari za watoto wao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lamma kasat qulubul abnai, pindi zilipokwenda kuwa susuavu nyoyo za watoto, pindi zilipokwenda kuwa ngumu nyoyo za watoto, asbahna nara fi shawari'ina, tumepambaukiwa leo ama tumeingiliwa leo tukishuhudia katika mabarabara yetu, man yasubbu abahu wa ummahu, tunamshuhudia yule ambaye anakwenda kumtukana baba yake na anakwenda kumtukana mama yake, bianwa'i sibabi, kwa kupitia aina ya matusi mbalimbali. An Ibn Abbas qal, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, mal'unu man sabba abahu, amelaaniwa yule ambaye kwamba mwenye kumtukana baba yake. Aliyelaaniwa ni yule ambaye kwamba ametolewa kwenye huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, ametolewa kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana yoyote, mtu yoyote atakapoamua kugombana na wazazi wake wawili, atakapoamua kwenda kuwatukana wazazi wake wawili, atambue wakati anakifanya kile kitendo ametolewa kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ametolewa kwenye huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyoshuhudia katika hadithi hii. Mal'unu man sabba abahu, amelaaniwa yule ambaye atamtukana baba yake. Mal'unu man sabba ummahu, amelaaniwa yule ambaye atakwenda kumtukana mama yake. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad kwa nambari 1779. Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii kwenye kitabu chake Sahih al-Jami', utaipata kwa nambari 5891. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadhihi ahdathu thabitatun wa waqi'atun, haya matukio yamethibiti na yanatokea fi zamanina, katika zama zetu hizi. Laisat asatira turwa, sio ngano za kale ambazo kwamba zinazopokelewa, wala hikayati tutla, wala visa ambavyo vyapaukwa na pakawa vinavyotolewa. Fakullu baitin min buyuti lmuslimin, kila nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu, dakhaltahu lyauma, ambayo utaiingia leo, tasma'u ahaditha an uquqi lwalidain, utakwenda kusikia matukio mbalimbali ya kugombana na kuteta na wazazi wawili.
Ukitaka kuyathibitisha maneno haya, fanya bahthi na ufanye utafiti kwenye nyumba moja mpaka nyumba nyingine, utakwenda kushuhudia. Lau utauliza mzazi mmoja baada ya mwingine, vipi unaishi vipi na watoto wako, ima wa kiume ama watoto wa kike, utasikia yale malalamiko ya wazazi: mtoto fulani hanitii, mtoto fulani ni jeuri, mtoto fulani hanisikilizi. Lau utaufanya upelelezi wa aina hiyo, utakwenda kugundua nyumba 100 pengine zilizosalimika ni nyumba mbili ama nyumba tatu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hadha laysa min dinina, jambo hili la kugombana na wazazi, jambo hili la kutokuwaheshimu wazazi, jambo hili la kutokuwasikiliza wazazi halitukamani na dini yetu ya Uislamu. Fanahnu umirna bibirri alwalidaini, sisi tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenda kuwafanyia wema wazazi wawili, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa qada rabbuka ay hakama wa amara rabbuka, ametoa hukumu Mola wako mlezi, ametoa amri Mola wako mlezi, alla ta'budu illa iyyahu, musiabudu kiumbe chengine chochote isipokuwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kwenda kuwafanyia wema, wazazi wawili kwenda kuwafanyia mambo ambayo kwamba ni mazuri. Hii ni Suratul Isra aya nambari 23. Wakad ja'ala Allahu albirra bilwalidain, na hakika amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, baban lilfawzi biridahu, ni mlango wa kufaulu kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ana Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye amesema, ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo katika radhi za wazazi wawili. Wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidain, na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo katika hasira za wazazi wawili. Wewe kijana, wewe mwanadamu, wewe mtoto, utakapoamua kuwaridhisha wazazi wako wawili katika lile analoliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakaridhika nalo, tambua umekwenda kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake, utakapowakasirisha wazazi wako wawili, utakapokuwa unawafanyia mambo mabaya wazazi wako wawili, wakaweza kukasirika kwa yale ambayo kwamba unayoyafanya kwa wao, tambua wazazi wale wanapokasirika, basi umekwenda kuzipata hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1821. Sheikh Albani ameifanya kuwa nzuri hadithi hii fi silsilati sahiha, utaipata hadithi hiyo kwa nambari 510.